Big one tonight. Ameita ma TV saa moja. Saa moja leo. Amepanga Wakenya the way he'll con them and deceive them. Sasa leo saa moja. Nimwambie nisimwambie? Ati ameita State of the Nation address. Do you know what he is coming to do? Ati to launch Kenya Vision 2060. Eh? This guy thinks Kenyans are fools. Ati he is coming to launch Vision 2060. Ati apangie Wakenya vile watakaa from now to 20. Ile 2030 aliua. Si ilikuwa 2030 ya Mwai Kibaki? Ameua hajaua? Sasa wewe umeua Vision 2030. Tonight you are calling Kenyans to deceive them that you are launching Vision 2060. The third part, which has made me very uncomfortable, at he wants to appoint retired President Uhuru Kenyatta ati to be the team leader. Sisi namwambia my elder brother President Uhuru Kenyatta, please usikubali kuingizwa kwa hiyo matope. Wakenya watakuchukia na watakudharau. Si ni uongo? Ati 2060. Ile kazi tumekupatia umefanya. Unatuambia mambo ya 2060 ya nini? Na kuna kazi tulikubaliana ufanye. 4 years down the line you have done nothing. On 10th nitatoa taarifa Ruto at 4. At 4 years. So wewe William Ruto tonight, unless now because nimekutangaza ubadilishe. Because mimi nakujua. Ulikuwa unapanga kuja kudanganya Wakenya at Vision 2060. At then our son Uhuru Kenyatta, mfalme wetu, kiongozi wetu, ati umuingize kwa hiyo matope, ati aongoze uongo. Hiyo si ni uongo? We don't want our son President Uhuru Kenyatta aingizwe in that mix. We want President Uhuru Kenyatta apatiwe nafasi to retire in dignity. Alitufanyia kazi miaka 10, apewe nafasi apumzike. Kama Uhuru kuna kazi anataka kutoa maoni, angoje next year tukichukua serikali akuje atushauri. Lakini asikubali. President Uhuru Kenyatta must not agree to be drawn into that deception. Na akikubali ataaibika. Hata ile siku Ruto alienda Ichaweri, si Uhuru aliaibika? Watu walipiga kelele sana.